Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Karibu kwenye taarifa zote ambazo zimechukua nafasi kupitia Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu na kujuza taarifa zote. Achana na mabao 11 alionayo kwa sasa, mshambuliaji wa Simba mwenye mwili wa aina yake na spidi eneo la hatari, Meddie Kagere, ona jinsi alivyotafuta bao lake la 11 kwenye nyavu za Razak Abalora kwenye mchezo wao wa juzi uwanja Mkapa dhidi ya Azam na Simba kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Kagere alitafuta bao la tatu kwenye nyavu ili kuona mpira kwenye lango la Razak Abalora aina ambaye pia ni raia wa Ghana. Bao hilo alifunga dakika 77 likianzia kwa Mzamiru Yassin kabla ya Clatous Chota Chama kutoa pasi safi ambayo ilimkuta Kagere aliachia shuti likazuiwa na Yakub Mohamed, alilazimisha likazama langoni. Aliamua kulifuata akiwa na wenzake Zana Coulibaly na Clatous Chota Chama kutafuta mpira. Kagere amesema kuwa anaona fahari kuipa pointi tatu timu yake, kwani hizo ni hesabu za kila mchezaji na alichofuata kwenye lango la Barola ilikuwa ni furaha ya kuzidi. Wajua mpira ni burudani na ubunifu. Sasa baada ya kufunga lile bao sikujua kama mpira umerudi uwanjani ama umetoboa nyavu, nikaanza kuufuata na wenzangu wakanifuata, ikawa burudani tu, ila ninashukuru kwa matokeo, amesema Kagere wakati akiulizwa kuhusiana na nini alichokifata kunako lango la Azam wakati alipofunga goli lile ambalo pia alipata tabu sana kupiga mpira. Baada ya hapo akajibu ndicho ambacho alikuwa akifuata, ikiwa ni burudani na furaha na ni shangilia ambayo huwa anaipata na huja tu automatic pale tu ambako anafunga goli. Sasa wakati wengi wakizungumzia kuhusiana na goli hilo alilofunga ambalo lilikuwa ni msumari wa mwisho kwa upande wa Azam baada ya kuweza kuwafunga huku akijihakikishia magoli 3-1, aliingia langoni wote wakiwa na Zana Coulibaly pamoja na Clatous Chota Chama, huku akishika nyavu na kuchungulia, je, mpira umepita wapi? Ikawa ni shangilio iliyochukua nafasi, wengi wakajiuliza labda kulikuwa kuna jambo jingine, lakini majibu ndo hayo kwamba ni furaha na burudani aliyoipata baada ya kufunga goli hilo ambalo alilifunga kwa tabu baada ya kupiga na kublokiwa na mchezaji wa Azam Football Club. Lakini baada ya hapo akusogeza pembeni akapiga tena shuti kali baada ya kumalizia kazi njema kabisa iliyotokea kwa Clatous Chota Chama Triple C baada ya kupokea mpira kutoka kwa Mzamiru Yassin aliyotoka na mpira mbali na kuweza kuja kufunga. Yote kwa yote wanaondoka na ushindi wa magoli 3-1 wakiwa na pointi zao 45, huku wakiwaacha ama Azam FC wakiwaacha Simba kwa pointi 5 ambayo sasa ni wastani wa michezo miwili ama mchezo mmoja wakishinda mwingine pia wakitakuwa kushinda. Na hapo wakishinda michezo miwili mfululizo, Azam wakijipindua ama wakipata matokeo ambayo sio, basi wataweza kupata katika nafasi ya pili ambako wanashikiliwa na Azam FC wakiwa na pointi 50. Nafasi ya kwanza wako Young Dar es Salaam Africans wenye pointi 61 ambazo hizi nazo pia wanazipata ikiwa ni baada ya kuweza kucheza michezo iliyowazidi Simba, ambako Simba mpaka sasa wamecheza michezo 18 ukifuatiwa na ule wa Lipuli ambao utachezwa ukifikia wa 19 ambako utachezwa huko Iringa, ambako Simba tayari wameshatua Iringa kwa ajili ya kuweza kupambana ama kupata pointi tatu na kuhakikisha kwamba pia wanarejea Dar es Salaam ama wanaelekea zao kunako mchezo mwingine kabla ya kurejea Dar es Salaam kwenda kucheza kwanza mbinu za kuelekea huko nchini Algeria kwenda kucheza na JS Saoura katika kundi D ambalo mpaka sasa pia wako nafasi ya pili wakiwa na pointi 6, huku anayeongoza akiwa ni Al Ahly mwenye pointi 7 ambaye pia alifungwa na Simba jijini Dar es Salaam kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam goli 1-0, goli pekee lilofungwa na Meddie Kagere huyo huyo ambaye alikuwa anamzungumzia kunako taarifa hii. Mimi naitwa Kevin Novati, ni Dream Online TV. Usisahau kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, utakuwa unapata taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Asante na nikutakie wakati mwema wa utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali zinazojiri Tanzania na nje ya Tanzania.